Wapambanaji, wapiganaji, watu ambao wamekuwa wakiipigania Simba Sports Club, pengine usio ukawa unamuona mbele ya kamera vile ambavyo pengine ulifikiria kama ambavyo unaona watu wengine. Nipo naye hapa shabiki wa Simba ambaye mara zote amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha klabu ya Simba inafanikiwa katika eneo lolote ambalo yeye binafsi anaweza kulipambania. Mwakitalima nipo naye, heshima yako.
Eh bwana, poa kabisa.
Waanzilishi wa matamasha haya inaelezwa hivyo kuwa ni Simba, na leo ni siku yenu Simba Day.
Na mimi mwenyewe sijawahi kuikosa Simba Day yoyote toka imeanzishwa Simba hii.
Kwamba hii ni Simba Day yako ya ngapi?
Hii, wewe piga hesabu kutoka 2008.
Miaka 17.
Ya.
Bwana una mengi, unafahamu mengi sana kuhusiana
Sijawahi kuikosa Simba Day yoyote katika maisha yangu. Ya.
yale ambayo yamekuwa yakisikika, pengine watu wengi hawafahamu. Ni kweli Simba nyie ndio waanzilishi wa matamasha haya, wengine wakafuata?
Sisi ndio waanzilishi wa event zozote kubwa Tanzania. Yaani kila kitu unachokiona kizuri sisi ndio waanzilishi. Na ukiona Simba amefanya wengine wanafuata, ujue wanakopi na kopesti. Kama saizi watu wamekaa kwenye ma TV yao wanaangalia mnyama leo kafanya nini ili na wao kesho wafanye. Lakini sisi tukifanya tunamaliza. Kwa hiyo wewe ukifanya unafanya marudio.
Kwamba kuna watu wanachukua darasa.
Saizi wako watu wanachukua darasa. Alafu Simba yenyewe hii yanashindwa hata kuielezea mimi.
Bwana inakuchanganya.
Inanichanganya.
Leo mnakwenda kutambulisha viungo Mwakitalima. Msimu uliopita ulikuwa mzuri kwenu, mlifanikiwa kuchukua makombe mawili. Pengine matarajio ni yapi katika msimu unaofuata?
Tunakwenda kuanza ligi, tunakwambia acha inyeshe tuone panapovuja. Usiku wa deni au kawii kucha.
Lakini mtani naye ameshusha vyuma.
Yeye sasa, yeye na maisha yake.
Wanapita Shalulile.
Yeye na maisha yake. Kama angekuwa mzuri sio angemchukua hata Orlando Pirates au angekwenda kucheza hata ligi nje huko. Ukiona mtu amerudi Bongo hapa ujue serious.
Pengine na kuelekea katika msimu unaofuata Mwakitalima, kwa namna ambavyo timu yako umekuwa ukiitazama, the way ambavyo wanatambulisha wachezaji wapya, matarajio yako ni yapi? Natamani kiasi
Mimi niwaambie tu wana Simba watulie, waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta chini. Timu tunayo, kocha tunaye, Simba tunayo, viongozi tunao.
kwamba mwakani huenda Jangwani tena pale.
Mimi sijui.
Yeah?
Kesho kutwa tu kwenye ngao.
Tarehe 12.
Si tunaenda Zanzibar. Tutashuka kwenye boti, wengine wanashuka kwenye ndege. Tutapita kuchimba dawa.
Jangwani.
Tutapita kuchimba dawa.
Wapi?
Eneo letu tunalochimbaga dawa.
Kwamba utaratibu umebadilika?
Utaratibu uko pale pale, tutachimba dawa mpaka watakapoweka fence kwamba hapa haparuhusiwi kuchimba dawa, na mpaka wabandike mabango waandike hapa haparuhusiwi kuchimba dawa.
Ila la sivyo
Tutachimba dawa tu.
wao wamekuwa wakijinasibu wana nyota wapya wa
Nyota wa kwao wao, si tuna mwezi. Wao na nyota, si tuna mwezi.
hiyo Simba Sports.
Sasa kipi kinamulika vizuri? Wao wana nyota, si tuna mwezi. Kipi kinamulika vizuri? Sisi tuna mwezi, tunajua.
Bwana, hii jeuri mnaitoa wapi Mwakitalima?
Simba Sports Club. Yaani kama Dumbia mwanangu.
Wapo lakini watu waishaanza kumkatia tamaa Dumbia.
Sawa. Hayo maneno ya mkosaji. Maneno ya mkosaji. Simba ina maua. Simba ina maua.
Vitu vya Simba Sports.
Cheki vitu vya Simba. Simba ina maua.
Simba ina watu.
Simba ina watu. Hebu angalia maua kama haya.
Kwa wengine huyapati.
We maua kama haya una, hebu njoo. Maua kama haya njoo we mama. Simba ina maua. Simba ina maua.
Simba ina watu.
Hebu angalia. Cheki maua kama haya. Simba ina maua.
Kwamba popote uyapati.
Simba hawezi kupata popote maua kama haya. Mauaridi. Unapata wapi waridi wewe?
Kuna hamna.
Uwarozi unalipata wapi? Wapi? Kule utayapata yale maua saa 6. Linachomoza asubuhi, likifika saa 8 limenyauka.